Hello, habari gani mwana SNS? Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu tena katika kipindi cha Money Talk kinachokujia kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Unapata nafasi ya kujifunza namna ya kutengeneza fedha, namna ya kutunza fedha na namna ya kuwekeza fedha zako. Katika siku ya leo nataka tuende tukaangalie mambo makubwa 7 wasioyajua wengi kuhusu biashara. Huenda mambo haya ulikuwa uyajui, ndio maana yakapelekea biashara yako ishindwe kufanikiwa. Huenda mambo haya uyajui, ndio maana yanapelekea mauzo katika biashara yako kuwa chini. Sasa katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni mambo gani ambayo watu wengi hawayajui kuhusu biashara. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Simulizi na Sauti. Unapata nafasi ya kujifunza kuhusu fedha na biashara katika kipindi chetu cha Money Talk. Sasa jambo la kwanza ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara ni kwamba biashara ni mchezo wa akili. Biashara ni mchezo wa akili. Tunaposema biashara ni mchezo wa akili ni kwamba kama haujaanza kurekebisha kichwani kwako, siku zote matokeo utayapata yale yale. Unaweza kubadili rangi ya ngozi kwa kadri unavyoweza. Unaweza kubadili uraia na eneo unaloishi kwa kadri unavyoweza. Unaweza kubadili hata damu na moyo wako kwa kadri unavyoweza, lakini kama haujabadili namna unavyofikiria, siku zote matokeo yatakuwa yale yale. Kuna watu ambao wamebadilisha biashara sana. Kuna watu ambao wamefanya biashara nyingi sana. Wanafikiri ni aina ya biashara ndio inayoleta faida, kumbe ni kwenye kichwa chao kuna matatizo. Sasa tunaposema biashara ni mchezo wa akili, na hili ni jambo ambalo watu wengi hawalielewi, ni kwamba kama unataka kufanikiwa katika biashara, ni lazima kwanza uanzie kichwani, kwanza kwa kubadili namna unavyoamini kuhusu biashara. Je, unaamini na wewe unaweza kufanikiwa katika biashara, au unaamini kwamba mafanikio katika biashara yameumbwa tu kutokana na aina fulani ya watu, au unafikiri kwamba mafanikio katika biashara yanategemeana na rangi ya ngozi au familia unaotokea? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kubadili unavyoamini kuhusu biashara. Lakini jambo la pili ambalo unahitaji kubadili ni kubadili namna unavyofikiria. Je, unawaza nini kuhusu biashara? Una mikakati yoyote ya kufikiria na kujifanyia tathmini juu ya biashara ambayo unataka kwenda kuifanya au unaifanya wakati huu? Lakini pia tunaposema mafanikio ya biashara uanzie kichwani, ni kwamba lazima uanze kuwekeza katika taarifa na maarifa kama unahitaji kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara ni kwamba biashara ni mchezo wa akili. Kama unahitaji kufanikiwa katika biashara, ni lazima kwanza uanzie kichwani. Jambo la pili ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara ni kwamba si aina ya biashara ndio inayoamua faida au inayolipa. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba nikifanya biashara fulani ndio nitafanikiwa zaidi. Ukweli ni kwamba kuna fedha katika kila aina ya biashara, kuna fedha katika kila aina ya profession, kuna fedha katika kila kipaji, kuna fedha katika kila fani. Kwa unachohitaji kwanza wewe kuwa nacho ni kwanza kutambua biashara sahihi ya wewe kufanya, au ni kutambua aina gani ya profession ambayo wewe unapaswa kuwepo, au ni kipaji gani ambacho unatakiwa kuwa nacho. Ukishajua aina gani ya biashara ambayo unapaswa kufanya, ukishatambua biashara sahihi ya wewe kufanya, ni kwanza kuanza kutafuta maarifa katika hiyo biashara sahihi uliyogundua. Pili ni kuanza kutafuta watu sahihi katika biashara uliyogundua, na wekeza katika taarifa na ifanye siku zote za maisha yako bila kujali unapata matokeo kwa wakati huu au upate matokeo. Changamoto ya watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika biashara, na nilieleza katika somo lililopita kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa, ni kwamba watu wengi wanakosa focus, wanakosa mwendelezo katika biashara wanayoifanya. Yaani mtu akishaona matokeo na anatarajia anachelewa, basi anafikiri matokeo hayapo na anafikiri biashara sio sahihi. Wakati mwingine unaweza ukachagua biashara sahihi ya kufanya, lakini changamoto ikaja kuwa ni kwamba unataka matokeo ya haraka. Katika aina yoyote ya biashara utakayochagua kufanya, mwanzo hutapata matokeo makubwa. Utatumia nguvu nyingi na muda mwingi, lakini matokeo yatakuwa ni madogo. Hii ilikuwa ni jambo letu la pili ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara. Inapelekea biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa au mauzo kuwa madogo katika biashara. Sasa tukija katika jambo letu la tatu ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara ni kwamba hakuna njia moja ya uhakika ya kufanikiwa katika biashara. Nikisema hakuna njia moja ya uhakika kufanikiwa katika biashara, kuna watu ambao wanafikiri wakimuomba tu Mungu, akikazana kumuomba Mungu tu atafanikiwa kwenye biashara. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba wakipata mtaji mkubwa katika fedha, mtaji wa fedha mkubwa, watafanikiwa kwenye biashara. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba wakiwa na mtandao wa watu sahihi, wakiwa na wateja wengi, basi watafanikiwa kwenye biashara. Mafanikio katika biashara yanahitaji wewe kuzingatia mambo mengi sana, na ndio maana msingi wa somo letu la leo, kuna mambo mengi sana ambayo unahitaji kuyajua kuhusu biashara. Sasa mafanikio katika biashara inahitaji mambo mengi, sio msingi wa kitu kimoja. Kwa ukizingatia kitu kimoja, ni kama mwanafunzi ambaye yuko darasani anasoma sana somo la hisabati na anatarajia kwenda form 5 au anatarajia kufaulu kwa sababu tu atafaulu somo moja. Huwezi kufaulu kama mwanafunzi, hawezi kufaulu kwa kusoma somo moja, na ndivyo ilivyo katika maisha ya biashara. Huwezi kufanikiwa kwenye biashara kwa kutegemea aina moja ya kitu au kutegemea aina moja tu ya maarifa. Unahitaji kuwa na uwezo wa kuzingatia mambo mengi kuhusu biashara. Na mambo hayo ni yapi basi? Kuna jambo sima la maarifa, unahitaji kuwa na maarifa ya kutosha, lakini ukiwa na maarifa unahitaji pia mtandao wa watu sahihi. Unahitaji tu kuwa na maarifa, ukiwa tu na maarifa pekee hayatoshi. Lakini pia ukishakuwa na mtandao wa watu sahihi, pia unahitaji kuwa na mtaji fedha wa kutosha ili uweze kupiga hatua, uweze kutumia teknolojia vizuri na uweze kuajiri watu vizuri. Lakini pia ukiwa na mtaji fedha pia unahitaji kuchagua kwanza biashara sahihi ya kufanya. Wakati mwingine unaweza kuwa na vitu vyote vizuri vinavyohitajika, lakini hujachagua biashara sahihi ya kufanya, kwa hiyo huwezi ukafanikiwa pia. Lakini pia unahitaji kuwa na nidhamu. Unaweza kuwa na kila kitu kinachohitajika kwenye biashara ili mtu ufanikiwe, lakini kama utakosa nidhamu ya fedha hauwezi kufanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo letu la tatu ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara. Sasa tukienda katika jambo letu la nne, Ni kwamba hakuna atakayejali kuhusu bidhaa au huduma unaitoa ikiwa itafanana kila kitu na watoaji wa huduma wenzio au wapinzani wako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, kwanza kabla hujaanzisha kwenye biashara yoyote, ni lazima kwanza uanze kudetermine unique value proposition yako inakuwa ni ipi, selling point yako ni ipi. Yaani kipi ambacho kinakupa wewe tofauti sokoni? Utawapigia wapi wapinzani wako? Kama hautajua utofauti wako kabla hujaanzisha biashara, ni dhahiri pia biashara yako inaweza kushindwa kufanikiwa. Na kama nilivyokueleza katika somo la kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa, nilikueleza sababu zipo nyingi. Pale nilieleza tu sababu kubwa saba, lakini sababu zipo nyingi. Tutakuja kuangalia pia sababu zingine. Sasa moja kati pia sababu ya kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa ni kwamba watu wanashindwa kuwa watofauti na wapekee. Wanashindwa kujua utofauti wao. Okay, wapo watu wengi sana ambao wanaimba. Kwa nini watu wakusikilize wewe? Utofauti au upekee wako uko wapi? Wapo watu wengi sana ambao wana migahawa, wana hoteli. Wewe unataka kuanzisha hoteli au unataka kuanzisha mgahawa watu wale chakula. Utofauti wako ni upi? Kipi kitawafanya wateja waondoke kwenye migahawa mingine waje kwenye mgahawa wako? Usipojua utofauti wako, usipojua kwa nini watu waje kwako waache wengine, huwezi kufanikiwa. Na ndio maana msingi wa mafanikio katika biashara ni lazima kwanza ujue ni kwa namna gani utajitofautisha, ni kipi kitakachowapa wateja sababu ya kuja kwako na kuwaacha watu wengine. Ni kipi kitawapa wateja sababu ya kukufanya wewe kuwa muuzaji wao wa kudumu na sio leo wananunua hapa kesho wananunua hapa. Kwa hiyo jambo lingine la nne ambalo watu wengi hawalijui kuhusu biashara ni kwamba hakuna atakayejali kuhusu bidhaa au huduma unayoitoa ikiwa itafanana kabisa na za watu wengine. Na kama mfanyabiashara unahitaji kujua kwanza ni kwanza uwajue washindani wako, ujue strengths na weakness zao, wapi wanafanya vizuri uige kile wanachokifanya vizuri na wapi wanakosea ili uepuke kile wanachokosea usije ukapoteza wateja. Lakini pia kama mfanyabiashara unahitaji kujua ni namna gani unaweza ukajitofautisha. Kuna njia kubwa tatu za kujitofautisha. Kwanza ni kujitofautisha katika kile unachokifanya, pili ujitofautishe katika namna unavyofanya, tatu ujitofautishe katika sababu inayokusukuma kufanya. Nikisema kile unachofanya ni pale ambapo umegundua mimi nauza viatu, sio lazima uuze viatu, uza basi hata nguo au uza basi kitu fulani. Kujitofautisha katika namna unavyofanya. Wote tunaweza tukawa tunauza bidhaa aina moja, wote tunaweza tukawa tunatoa huduma aina moja, ila wewe unatoa huduma katika namna ya tofauti. Na kuweza kujua ni namna gani unaweza kujitofautisha zaidi katika biashara yako, unaweza kuwasiliana nami katika namba za simu ambazo nitataja mwisho mwa video hii. Lakini pia kama mfanyabiashara unahitaji kujua ni kwa namna gani na ni maeneo yapi ambayo unapaswa kujitofautisha. Yapo maeneo mengi ambayo mfanyabiashara unahitaji kujua kujitofautisha. Eneo la kwanza unahitaji kujitofautisha katika huduma kwa wateja. Eneo la pili ambalo unahitaji kujitofautisha, unataka kujitofautisha katika upangaji wa bei yako. Sio lazima uwaige wapinzani wako. Eneo la tatu ambalo unahitaji kujitofautisha, unataka kujitofautishe ni katika namna ambavyo unafanya delivery, unawafikishia wateja wako bidhaa au huduma yako. Eneo jingine ambalo unahitaji kutofautisha ni katika kujibrand na kujitangaza. Maeneo ni mengi na wala tunaweza tusimalize katika wakati huu. Lakini eneo la tano au kitu cha tano ambacho watu wengi hawakijui kuhusu biashara ni kwamba mtaji fedha sio kitu cha kwanza unachokihitaji kama utataka kufanikiwa kwenye biashara au unapotaka kuanzisha biashara. Au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba mtaji fedha sio ndo kitu muhimu sana ambacho unakihitaji ili uweze kuanzisha biashara na ufanikiwe katika biashara. Sasa kuna vitu vingine vya msingi sana. Watu wengi wanafikiri kwamba akikosa fedha basi hawezi kuanzisha biashara, na kila mtu anatamani apate fedha ili aanzishe biashara. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie hapa kupitia kipindi chetu cha Money Talk ni kwamba mtaji fedha sio kitu cha kwanza unachokihitaji unapotaka kuanzisha biashara. Vipo vitu vingine. Kitu cha kwanza ambacho unakihitaji kama unataka kuanzisha na kufanikiwa kwenye biashara ni kwamba unahitaji kusudi lililo sahihi. Kusudi, sababu gani na kufanya wewe ufanye biashara hiyo? Kwenye kusudi hapa ndo tunaangalia sababu. Ni kwamba lazima ufanye biashara ambayo unaipenda, lazima ufanye biashara ambayo una kipaji au una uwezo nacho. Kwa hiyo ukizingatia hivi vitu viwili, unachokipenda una uwezo wacho, hapo utakuwa umechagua kusudi sahihi. Kuna watu ambao wanapenda sana mpira, wanaamua kuanzisha biashara ya kuuza vifaa vya michezo kama vile kuuza mipira, kuuza jezi, kuuza vitu vyote vinavyofilimbi na vitu vyote vinavyohusiana na michezo. Hapo unakuwa umekuwa na kusudi lililo sahihi. Sababu gani inakufanya wewe uchague biashara hiyo? Lakini kitu cha pili ambacho unakihitaji ambacho ni cha muhimu nje na fedha unapotaka kuanzisha biashara ni idea. Unataka kufanya biashara ya namna gani? Iweje? Iwe na utofauti upi sokoni? Wazo la biashara yako ni kitu cha muhimu sana kuliko hata fedha yako. Na tatu, unahitaji watu sahihi, mtandao wa watu sahihi, watu ambao watakuongoza, ambao wamepiga hatua au wanafanya vizuri katika hiyo biashara ambayo unaifanya wewe. Unahitaji hao watu pia. Lakini pia unahitaji wateja ambao watakuwa wateja wa kudumu kwako, tunasema loyal customers, ambao wao watanunua kwako no matter what. Yani kitu chochote kinachotokea na kinachoendelea katika huduma yako, wao wataendelea kuwa ni wateja wako. Pia unawahitaji hawa. Lakini kitu kingine ambacho unahitaji katika biashara unapotaka kuanzisha nje na mtaji fedha ni maarifa na taarifa za kutosha. Watu wengi hawana utaratibu wa kuwekeza katika maarifa na taarifa. Tutakuja kuangalia katika jambo jingine hapo linalofuata. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinne unavyovihitaji nje na fedha, na ndio vitu vinavyotakiwa kuwa vya kwanza. Kabla hujatafuta mtaji fedha, basi kwanza anza kuwa na kusudi sahihi juu ya biashara ambayo unataka kufanya, kuwa na wazo jema au wazo zuri, lakini pia uwe na mtandao wa watu sahihi, na muhimu zaidi utafute maarifa na taarifa. Ukiwa na hivi una haja ya kuhitaji mtaji fedha. Ukishakuwa na hivi kwa usahihi kabisa, mtaji fedha utakuja wenyewe. Kuna watu ambao wako na watu sahihi, ambao hao watu sahihi wamewapa fedha, wao hawakuwa na fedha. Kuna watu ambao wamekuwa na wazo jema, kutokana na kuwa na wazo zuri, basi kuna watu wamewekeza fedha zao katika mawazo yao na wala hawakuwa na mawazo. Kwa hili ni jambo letu la tano ambalo nilihitaji ulielewe kuhusu biashara ambalo watu wengi hawalijui. Sasa tukija katika jambo letu la sita ni kwamba vyote ulivyo navyo kuhusu fedha na biashara havitakuwa na maana yoyote kama haujui namna ya kuuza, kama hauna maarifa na ujuzi wa kuuza. Kuna watu ambao wana mtaji fedha mkubwa sana, yani mtaji fedha kwao sio tatizo. Kuna watu ambao wana mtandao mzuri sana, wana wateja wa kutosha. Kwao sio wateja na mtandao sio tatizo, wana mtandao mzuri sana wa watu. Kuna watu ambao wana mawazo mazuri lakini wanashindwa kufanikiwa katika biashara kwa sababu hawajui namna ya kuuza. Katika aina mbalimbali za ujuzi ambazo unazihitaji kuwa nazo kama mfanyabiashara, kuna ujuzi aina nyingi. Unahitaji kuwa na ujuzi wa kumanage muda vizuri, kutumia muda na kuwekeza katika muda vizuri. Unahitaji kujua na ujuzi wa namna ya kuongea, kuwasiliana na watu vizuri, na hapo huu ujuzi unahusu kuwasiliana kwa maneno na kwa maandishi. Na unahitaji pia ujuzi mwingine wa namna ya kufikiria kama mfanyabiashara, critical and creative thinking skills. Lakini pia aina nyingine ujuzi unaohitaji, unahitaji ujuzi wa kupanga malengo, goal setting skills. Lakini aina nyingine unahitaji ujuzi wa sales. Sasa huu ndio ujuzi wenye maana zaidi katika biashara. Sasa kama una mtaji fedha wa kutosha, kama una mtandao wa kutosha, kama una wazo zuri la kutosha, kama hauna maarifa ya kutosha katika biashara unayoenda kuifanya, kuna maarifa aina mbili. Kuna general knowledge, maarifa ya ujumla kuhusu biashara, na kuna specific knowledge. Haya ni maarifa maalum mahususi kutokana na kitu unachokifanya au aina ya biashara unayoifanya. Sasa haya maarifa unahitaji kuwa nayo, hasa kuhusiana na swala zima la sales. Maarifa, ujuzi wa kuuza unahusu swala la namna ya kuwajali wateja, lakini pia unahusu namna ya kuelewa saikolojia ya wateja. Wateja wanawaza nini, wanataka nini, wanatarajia nini, na kuwapa kile wanachokihitaji, kuwapa zaidi ya vile wanavyotarajia. Lakini ujuzi pia wa kuuza unahusu namna ambavyo muuzaji anajua vikwazo vya wateja na namna ya kuvijibu. Kikwazo cha kama unauza bei sana, unamjibu nini mteja akikwambia unauza bei sana? Kikwazo kama hivi vitu vinakuwa mara nyingi ni fake, unamjibu nini mteja anapokuambia hivi vitu mara nyingi vinakuwa fake? Kikwazo kama mara nyingi mnakuwa mnauza vitu ambavyo havina thamani inayotakiwa, havina ubora unavyotakiwa, unamjibu mtu nini? Kwa hiyo namna ya kujua kushinda vikwazo vya wateja nao ni ujuzi muhimu sana wa kuuza. Lakini pia ujuzi wa kuuza pia unahusisha kumjua mpinzani wako na kujua namna ya kudili naye ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa au kuwa na wateja wengi zaidi ya wewe. Kumbuka, mtaji fedha ni kitu muhimu unachohitaji kuwa nacho katika biashara, lakini mtaji wa maarifa ndio kitu muhimu zaidi. Wapo watu ambao walishawahi kushika fedha nyingi sana mpaka milioni 10, 20, lakini mpaka leo hawana fedha, hawana mtaji kwa sababu walikosa maarifa. Kuanza kutafuta fedha au mtaji fedha kabla ya kuanza kutafuta mtaji maarifa ni kosa ambalo linafanya biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa. Sasa tukija katika jambo letu la saba na la mwisho ambalo ni miongoni mwa mambo mengi ambayo watu wengi hawayajui kuhusu biashara ni kwamba kama utahitaji kufanikiwa katika biashara, basi usifikirie, akili yako na focus yako kubwa isiwe kwenye swala zima la kutengeneza faida na kwenye swala zima la kutengeneza fedha. Focus yako kubwa iwe ni kwenye swala zima la kutatua tatizo au changamoto za watu. Narudia tena, kama utahitaji kufanikiwa katika biashara, focus yako kubwa isiwe kwenye faida na kutengeneza fedha. Focus yako kubwa iwe ni kwenye kuongeza thamani na kutatua matatizo ya watu. Hii ni muhimu sana kwa sababu mwisho wa siku kama utataka kufanikiwa kwenye biashara, yapo mambo yafuatayo ambayo unahitaji kuweza kuumizia kichwa, na sio kuumiza kwamba mbona sipati faida. Ukiumiza upate faida na utaendelea kuzipata. Lakini ukiumiza kichwa ni kwa namna gani unaweza ukaongeza thamani au ubora juu ya bidhaa au huduma unayoitoa. Umiza kichwa ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukarahisisha upatikanaji wa huduma yako au upatikanaji wa bidhaa zako. Umiza kichwa ni kwa namna gani unaweza ukawaridhisha zaidi wateja, ni kwa namna gani unaweza ukawapa wateja zaidi ya kile kitu wanachokitarajia, waone kabisa walichokipata kina thamani zaidi ya fedha walioitoa. Umiza kichwa ni kwa namna gani unaweza ukawashinda wapinzani yako.
Hapa ndo unachohitaji kuumizia kichwa. Usiumize kichwa kwa nini upati faida, usiumize kichwa ni kwa namna gani unaweza kutengeneza faida zaidi. Umiza kichwa ni kwa namna gani unaweza kutatua zaidi machangamoto za watu. Umiza kichwa ni kwa namna gani unaweza kuongeza thamani katika biashara yako. Haya yalikuwa ni mambo makubwa saba ambayo watu wengi hawayajui kuhusu biashara. Yapo mambo mengi, na kwa kadri ambavyo siku zinakwenda tutakuja kujifunza mambo mengine zaidi. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Unaweza kunifuatilia zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Ukihitaji ushauri wa fedha au wa biashara au mafunzo kwa wafanyakazi wako wanaouza bidhaa au huduma yako, basi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba za simu 07 44 12 66 40. Unaweza kutupata zaidi kupitia kipindi cha Money Talk kila siku ya Jumamosi na Jumatano. Karibu na tukutane wakati mwingine.